Warumi sura ya 13 mstari wa 8, maandiko yanasema msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana.
Yatosha. Amen.
Amina.
Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana. Amen.
Amina.
Somo letu la leo ni kuwiwa, au ni kitu gani unachowiwa wewe? Tunajua kuwiwa. Asante sana. Kitu gani unachowiwa wewe? Kuna mtu mwingine ambaye ana Biblia nyingine? Sio mimi tu ninayo. Tunaposema kuwiwa katika Biblia nyingine inasema kudaiwa. Amen. Unajua kudaiwa? Tunajua kudaiwa ni nini? Asante sana, ubarikiwe. Kudaiwa ni wakati mtu anapochukua kitu cha mtu alafu sasa hajalipa. Mwenye kitu huwa anamuiwa, huwa anamdai kitu chake au mali yake. Sasa tunaposoma katika maandiko yetu inasema tusiwiwe chochote sisi waumini isipokuwa kitu hiki ambacho ni nini?
Upendo.
Kwa hiyo somo letu la leo ambalo tutacheza nalo sana ni kitu kimoja ambayo inaitwa upendo kwa wa ndugu. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Amen. Bwana amenifundisha kitu kimoja leo. Utakuwa na tafsiri hilo neno ili watu walijue. Asante sana, umenibariki leo. Maana mambo mengine ni tunayachukulia kama kawaida. Kuna mwalimu mmoja ambaye ameniambia kwamba mfalme akija watu wote wanafanya nini?
Wanaishia wanasimama.
Mfalme akija watu wote wanafanya nini? Watu wote wanasimama kama mfalme akija. Lakini Yesu kama akija watu wanafanya nini? Amen.
Amen.
Kama Yesu akija watu wanapiga magoti. Utofauti wa mfalme ambao tulionao. Ina maana hupi mkubwa? Kama wewe umevaa mavazi yako kama pasta pale utapiga nini?
Magoti.
Lakini akija mwingine hata umevaa vile vingine ambao wanaita ni vya okota pale tu, utafanya nini?
Unasimama.
Kuna tofauti. Kwa hiyo sisi Biblia inatuambia kwamba tusidaiwe kitu chochote isipokuwa upendo. Upendo ni nini? Kwa Kristo. Upendo tunasema sema kila mmoja wetu anaimba upendo, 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 upendo. Tunaweza kuimba kuanza asubuhi upendo, upendo. Upendo ni nini? Amen. Wamoja wanaanza kusema ni tunda la nini? Upendo ni tunda la Roho. Upendo ni nini? Kwa kweli tunaweza kuomba tafsiri au ainisho, kila mmoja anaweza akatoa ile ambayo anajisikia aliseme yeye. Kwa hiyo niwasaidie lile ambalo nimelichukua mimi. Upendo ni hali ya kuvutiwa na kitu. Moyo unavutiwa na kitu. Kama ndugu Placide amewacha warembo wote Buffalo. Amen. Akavutiwa na mtu kutoka wapi? Yaani aliowaona Buffalo akasema
Hakuna.
Masaa ngapi? Ndio anaunguza gari, mafuta anaungua. Kwamba wote hao naweza nikawadanganya kwamba nawapenda, lakini moyoni halijafanya nini? Halijamvutia. Kitu ambacho kilikuwa kinamvutia kilikuwa bado hakijaonekana. Sema amen. Amen. Alipangalia hii wapi tena mlisema? Ayo akasema haya huko huko masaa 11 naunguza gari naenda huko huko mafuta yangu. 14. Huo ndio upendo. Yaani unaweza ukaona vitu vingi, nguo zilikuwa nyingi, ukapenda hiyo ulionayo wewe. Yaani hiyo ndio ilifanya nini? Ili kuvutia. Viatu vilikuwa vingi, ukaona mimi nitatembelea hiki kama ninavyotembelea msichana wangu hapa. Amen.
Amen. Hicho ndicho kilifanya nini? Kilikuvutia. Kwa hiyo upendo, asante sana Mungu, ni hali ya kuvutiwa na kitu au na mtu, ndugu yako. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja mpaka hapo? Sasa upendo, wataalamu wanagawanya, kuna aina ngapi za upendo? Kuna aina ngapi? Ya. Kuna upendo mmoja wa kidamu. Upendo ambaye huyu na huyu wanaweza wakapendana ni tofauti na huyu na huyu wanaweza wakapendana, kwa sababu hao wawili ni damu. Maana mmoja ukimchokoza huyu unachokoza nani? Tuko pamoja? Ni upendo wa nini? Kuna upendo wa pili wa ndugu. Nacheza na ndugu Placide leo. Usinichoke mpendo, nakupenda sana. Amen. Upendo wa pili ni wa ndugu Placide na dada nani? Asante sana. Yaani wanandoa, watu ambao wameridhia kukaa pamoja. Huu ni upendo ngapi? Ukimchokoza Beatrice pale, jinsi Beatrice nani Placide atakuchukulia ni tofauti, anaweza kachukulia jinsi unachokoza nani? Ndugu katibu. Yaani anaona unachokifanyia ule unamfanyia ni yeye. Ni upendo wetu ngapi? Na upendo wa tatu ni upendo wa Mungu kwa wanadamu, kwa wanadamu. Ni upendo usiokuwa na nini? Na sababu. Tuko pamoja? Maana kama ukimuuliza Placide kwa nini ulimpenda Beatrice, atakwambia sababu zake. Amen. Hata kwa mimi nilikuwa nikimuona tu ni mrembo na jinsi alivyokuwa akisukwa tu basi. Cha pili huyu kwao. Amen. Amen. Ukimuuliza Esther na Biako kwa nini mnapenda? Tumependana kwa sababu tulilazimika tupendane, maana tumezaliwa na baba yetu huyu na mama yetu huyu. Hakuna kitu kingine ambacho kingeweza kututenganisha, maana tumelazimika tufanye nini? Tupendane. Sema amen. Sema amen. Sasa Mungu kama Mungu, yeye umuulize Mungu kwa nini nilipenda wanadamu? Atakwambia nilipenda tu. Kwa nini Mungu umempenda pastor huyu ukamwacha? Nimempenda tu. Hakuna sababu za kuniuliza kwa nini umempenda huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa somo letu tukichukua pendo zote hizo tunaweza tukakawia. Tuchukue pendo moja tu, upendo wa Mungu kwa wanadamu. Sema amen. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini?
Ulimwengu.
Hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na nini?
Na uzima wa milele.
Amen. Maana jinsi hii, piga mstari ule kwenye Biblia yako, jinsi gani?
Mungu aliupenda ulimwengu.
Amen. Piga mstari kwenye Biblia yako, maana jinsi, kwa nini andikwe jinsi hii? Kama una Biblia piga mstari. Asante sana. Amen. Amen. Sema amen. Amen. Tuchukue mfano mmoja. Baba mmoja alikuwa na wanaye wengi tu, tunaweza tukasema wawili watatu, alikuwa na wana wake. Sasa baba huyu alikuwa anawapenda sana wanaye sana. Siku moja baba anatoka matembezini, anakuja kumwona mwanaye amejaa maruji. Wanyarugusu ni wangapi? Wanajua amejaa maruje. Sasa baba amekuja anavalia suti nyeupe kama ya kwangu na suruali nyeupe na kiatu keupe. Nikimchukua yule mtoto nguo zitachafuka. Amen. Ilimbidi baba avue nguo zake, akachukua taulo. Tunajua taulo. Baba anachukua taulo anajifunga ili kwamba ampokee mwanaye, amfurahie mwanaye kama ilivyokuwa kawaida yake kucheza na mwanaye. Amen. Baba alipokuwa katika hatua hiyo, aliona mwanaye anaenda kutumbukia kwenye nini? Kwenye nini?
Shimo. Si niko kwenye shimo hapa? Fikiria baba huko amejifunga nini? Mtoto ndiye anaenda kuangukia kwenye nini? Sema amen. Baba alichomoka. Katika kuchomoka taulo likafanya nini? Angekuwa wewe ungefanya nini? Sema amen. Sema amen. Angekuwa wewe ndugu yangu ungefanya nini? Taulo huko linafunguka, mtoto huko anaenda kuangukia kwenye nini? Utafanya nini? Jiulize swali, unipe jibu. Pasta ndio pasta, kiongozi mkubwa kwa watu wake. Huko anakuja ndio nani kaka yangu? Anatumbukia kwenye shimo. Watu wote kanisa zima tunakutazama wewe. Utamwacha angukie kwenye shimo au utaficha aibu? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Huko maana watu wanakutazama wewe, nini utakachokifanya huko? Nguo zako ndizo zinafanya nini? Zinafunguka. Nguo ndio zinafunguka. Acha kwanza nifungue za kwako. Unabaki sasa watu waone utupu wako au wewe uokoe mwanayo. Sema kitu kimoja. Jamani, mnisamee, mimi ni mwalimu. Mimi ni nani? Mnielewe. Ukitazama kwamba hapa kumejaa dada zangu, tena cha ajabu na wanangu. Dao mraesta imani. Eriji imani. Sina wanangu wao. Abe tule kaimani hapa mwanao. Si dada yangu huyo. Lakini acha nilazimike kusema, maana nisiposema mimi nitakuwa kama mlozi wa maisha yenu. Sema amen. Sema amen. Baba akasema haitowezekana, pamoja na kwamba nguo ndizo nimezitoa mimi nikabaki na taulo. Wakati sasa nataka nimpokee mwanangu, taulo nayo imefanya nini? Imefunguka. Acha taulo ifunguke, mimi nimuokoe mwanangu. Wakolosai, tusome Wakolosai sura ya 2 mstari wa 6 unasema nini? Soma Wafilipi kwanza. Wafilipi 6 sura ya 2 mstari wa 6.
Wafilipi 2 mstari wa 6. Wafilipi 2:6 maandiko yanasema, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
ambaye yeye mwanzo alikuwa kiongozi kama nani hapa?
Pasta.
Soma baba.
Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu,
naye hakuona sawa niitwe mchungaji mimi,
kuwa ni kitu cha kushikamana nacho,
kuwa ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu. Sema amen. Aha.
Fungo la 7. Bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Achia hapo baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwamba mwanzoni yeye alikuwa na utukufu wote. Kila mtu alikuwa akimuona anasema ndiyo, anastahili kuvaa suti alionayo. Nani? Amen. Anastahili hiyo suti alionayo. Lakini ilifika wakati akavua yote, akabaki kama mwendawazimu, ili akupate wewe, anipate mimi, atupate sisi. Sema amen.
Amen.
Tumekombolewa kwa gharama kubwa sana ya mtu kuacha uchi, ya mtu kudharauliwa, kutemewa mate, ili mimi na wewe tuokoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo wa Mungu kwa wanadamu ni upendo usiokuwa na sababu. Akikupenda anakupenda tu. Amen. Amen. Akikupenda anakupenda, sio kwamba kwa sababu ni mrembo, nywele zake ni kama anavyoandika katika kitabu cha nini? Cha wimbo ulio bora. Tazama uzuri mpenzi wangu, wewe mnafiki, acha uongo. Ipo siku sijawaombea mpigane, lakini siku moja tu itafika mtaenda njia zisizokuwa sawa sawa.
Kubwa ni kuangalia kwa nini hiki kimetujia. Sema amen. Amen. Baba yetu akasema hapana, mwanangu, afadhali nione aibu mimi ili muokoe mwanangu. Amen. Yesu akakubali, akafa msalabani, ambaye alikuwa Mungu, ambaye alikuwa na utukufu wote, akaachwa uchi ili sisi tuokolewe. Asante sana kwa Mungu. Amen. Tuangalie kidogo kidogo kipimo cha upendo, maana wakati ndio hivyo tena. Kipimo cha upendo. Mtu anaweza kawa na vipimo, unaita ndio testere. Testere. Chombo kikiharibika, bwana wa mekanisie wanachukua testere, wanateste kwamba ni wapi kuliopo hiyo kupire. Hapa nani kutumia kama ampliatika. Ni kipimo gani ambacho tunaweza kutumia ili kujua kana kwamba kuna upendo? Amen. Ni mengi, tutachukua mangapi? Yaani itashangaza watu. Cha kwanza ni kitu kinachosemwa wakati haupo. Amen. Amen. Wakati haupo ni kitu gani kinachosemwa? Ni kitu gani unasema mwenzio wakati haupo, hayupo? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu hatusaidie sana. Maana unakuta watu wengi anaweza kajinadi, anaweza kajidai kwamba mimi nampenda, mimi nampenda, mimi na sawa, unampenda. Akitoka yule jamaa unasema nini wakati yeye hayupo? Amen. Unasema nini wakati haumuone pastor? Unasema nini wakati unapokuwa na watu wengine tofauti na yeye? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni mengi ya ajabu ya kukatisha tamaa ambao watu ambao wanaitwa ndugu tunayapata, tunayasema, tunayaongelea. Tukiwa na pastor na kupenda sana. Pastor akiondoka mnajua ile koti mimi ndio nilifanya nini? Siseme watu hapa, ninasema watu Nyarugusu tulikotoka. Wapi? Nyarugusu. Mtu wa Nyarugusu anaweza kaishi na wewe sehemu moja huko kila wakati anakumaliza. Sasa cha ajabu mimi nikwambie siri, ukijua kwamba mtu anakusema wewe fagilia sana. Amen. Mimi huwa siogopi, maana kama mtu akisema wewe sema unavyotaka kwangu, sema tu, sitaogopa wala sijali, maana ukinisema mimi cha kwanza unanifanyia mambo mangapi? Unanifanya nijulikane sana. Sema amen. Uongo kweli? Unanifanya nijulikane sana, maana kila mmoja anataka ajue Masola ni nani. Mimi ndio Masola. Ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Cha pili ni watangazie kwamba kama unaendelea kusema kwa ajili yangu, ukimaliza kuongea njoo kwangu niambie tulikuwa tunakuteta, nitakununulia na soda. Amen. Amen. Njoo usione aibu, maana somo ni nyingi katika dunia. Kwa nini mpaka wasemeseme mimi tu? Kwa nini mpaka wasemeseme wewe tu? Kwa nini nakuumiza? Somo ni nyingi sana. Na kama ukiona watu wanasema kwa ajili yako, jua wewe ni mtu muhimu sana. Sema amen. Wewe ni mtu wa nini? Sema unavyotaka, maana Mungu ndiye anajua jinsi unavyosema kwa ajili ya huyu mtu. Je, unavyosema ndivyo alivyo? Mungu anajua zaidi ya vile unavyosema. Maana mtu mwingine anaweza, tulitoka na Placide Nyarugusu, sisi tulitoka wapi? Na we Nyarugusu ule alikuwa anaishi wapi? Mimi nilikuwa naishi Mkaa. Una uhakika najua yote aliyokuwa anayafanya? Mbona wewe unaenda unatangaza ninamjua mwanzo mpaka mwisho? Mwanzo wangu ni wapi? Nilizaliwa wapi? Mwisho ni wapi? Ninaishi ninakolala hata kitanda changu au kijui ni cha rangi gani? Uongo mtupu. Wapendwa, Mungu anataka, ametuambia siku ya leo kwamba ni maneno mangapi unayosema wakati mwenzako hayupo. Amen. Saa zinaenda, tuchukue la pili ili tuangalie kama tunaweza tukamalizia. Cha pili, kipimo cha kupima upendo kwa wanandugu ni wivu. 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 Kumbe tena bembo. Lala lala bembero. Iwe uchimanya wivu. Lala bembero. Aha. Wivu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wivu mukibembe ni lokenjo. Amen. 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 Wivu ni lokenjo. Yes. Wendapo Placide na mke wake si wanaishi pamoja, isikike siku moja tu mke wa Placide asikike kwamba anaanza kufika kwa Esther. Naenda kusalimia da Esther leo, anaenda. Naenda iko siku Esther ube na Placide, ube na Placide, ube na Placide. Yaani mke wa Placide anaanza kumwonea mume wake nini? Mkibembe unasema nini? Ale nalo kenjo manga ashimo kenja mienendo ya wake mlomi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sikuone sawa. Sikuone sawa. Kwa hiyo wivu unatokana na kitu kimoja ambacho kinaitwa nini? Upendo. Amen. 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 Jamani, mimi ni mwalimu. Nimelifanyia research. Kama una swali utaniuliza. Nimelifanyia research. Nina tofauti ya vitabu. Hiki ni kitabu kimoja tofauti na hicho ambacho mnakizoelea. Nina tofauti ya vitabu vingi. Kwa hiyo wivu ni wakati mtu akimwona ndugu yake anatereza katika jambo fulani au analitenda jambo ambalo alijamfurahisha yeye. Anaona anachokifanya ndugu yangu sio kizuri. Si kwamba mimi niende nimwambie huyu, sio kwamba mimi niende nimwambie huyu, nitamwendea yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kitakuwa kinamuumiza yeye kwenye nini? Kwa hiyo wivu ni nini? Wiki ijayo mtanipa swali, mtanipa hiyo jibu. Wivu ni nini? Wiki ijayo wakati wote ambao nitakaoambiwa tena nipate nafasi, mtanipa hiyo jibu. Kwa hiyo tusemapo wivu, tusome Yohana sura ya 2 mstari wa 17. Yohana sura ni ya 2 mstari wake wa 17.
Yohana 2:17.
Yeah.
Yohana 2:17 inasema, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa.
Wakakumbuka ya kuwa imefanya nini?
Imeandikwa.
Wapi?
Wivu wa nyumba yako utanila.
Si wivu ni mbaya? Wivu si ni mbaya? Lakini katika maandiko imeandikwa kwamba wanafunzi walitambua kwamba imeandikwa kwamba wivu wa nyumba ya Bwana utafanya nini? Ukianza juu ni historia ya Yesu alipokuja hekaluni akakuta wamelifanya hekalu kuwa nini?
Soko.
Kuna kitu ambacho kilimuumiza sana mpaka akapatwa na wivu kwamba sehemu hii imetengwa kwa ajili ya mataifa nao wapate kulipokea neno. Kwa nini sasa mmeiweka kuwa sehemu ya biashara? Hawa watu mnawapeleka wapi? Wapotee milele? Akapatwa na wivu wa kuona ndugu zake wengine wanataka kupotea, wa kuona watu wengine hawafikiwi na neno. Yesu, Biblia inasema akapindua nini? Meza zote akazitupa nje. Kilichomfanya hivyo kilikuwa kitu gani?
Upendo.
Amen.
Kupitiliza mpaka akapatwa na wivu, akatenda kitendo alichokifanya yeye. Kisha ndio wanafunzi wakaja, oh, imeandikwa wivu wa nyumba yako utafanya nini? Utanila. Kwa hiyo wivu, ukimwona mtu ana wivu na ndugu yake, sio mtu wa kwenda na mteta mteta mwenzake, sio mtu wa kwenda anasema sema huko, sio mtu Ni mtu ambaye anamjia ndugu yake na kumwambia, ndugu yangu, maisha ulionayo sio mazuri, unachokifanya akinifurahishi, kinaniumiza sana mimi. Amen. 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 Maana watu wengine wanaweza wakajidai kwamba mimi ninampenda. Kwa nini? Ninampenda maana ninampa. Sawa. Mnajua kuna ndege moja ambayo inaitwa nini? Kuna ndege moja ambayo inaitwa mweu. Mnajua mweu? Mnajua mweu? Loobe. Loobe ni ndege nzuri sana. Loobe akitaka kuchukua kifaranga au mwana wa kuku, Loobe ana tabia za kuja kupokonya. Loobe anaweza akaje, anadema chini, anaanza kutembea na yeye kama nini? Tena cha ajabu, anachukua chakula, anamuita mtoto wa nini? Anampa, anakula. Ndivyo walivyo watu wengi makanisani. Watu wengi anakuja anajinyenyekeza kabisa kuonekana ni mzuri sana. Mwangalie ni mweu Loobe huyu. Loobe anataka achukue wana wa kuku awapeleke. Amen. Amen. Loobe anataka haribu kazi iliyopo hapo. Loobe huyu. Loobe. Akimpa, si mimi nafanya Loobe. Na Loobe hata ufanye nini, mimi nakutambua wewe ni nani? Loobe. Bwana Yesu atusaidie sana. Nilikuwa napenda babu yangu sana. Shukuru aliniambia hivi. Babu Sumaili. Yeye alikuwa anaitwa Sumaili na mimi naitwa Sumaili. Kuna mzee mmoja alikaa na mke wake wakapendana sana. Wakapendana sana, mke huko akienda, mimi nakuwa napenda mke wangu. Itike tena pastor. Hata ndiko waunda uno. Nampenda sana, nampenda sawa. Siku moja kukaingia nshabungu. Unajua nshabungu? Ebembe. Kuliingia njaa kubwa sana katika jiji lile. Yule mzee akasema, leo ndio nitatambua kwamba ananipenda huyu. Leo nitatambua kwamba anafanya nini? Mzee alichokifanya, alienda kula akanunua nusu kidogo ya nyama na unga. Akaja akachukua unga akaweka kwenye kaala. Cha ajabu pale mbeleni watu kitanda kilikuwa kinakaa kaala inaweza ikawa juu ya mtu na mtu analala hapo. Si tunajua vile vitanda vya mapigano. Yule mzee akaja kufika nyumbani, mzee akajifanya amekufa. Mzee akafanya nini mchungaji? Akafa. Mzee akafa kabisa. Yule mama alipokuja kuangalia mume wangu hapo. Na hii ni ile na njala. Chakula kipo wapi? Juu ya maiti. Nitafanya nini mimi? Kwanza nile ili sasa, kwa sababu nikila watu watakapokuja ndio tunalia sote kwa pamoja. Alichokifanya ni kitu kimoja tu. Alichukua mume wake amelala chini. Yeye nichukua, akaona haiwezi. Hakuna mwaye, hakuna jinsi. Alichokifanya ni kukanyaga maiti ya mume wake. Amen. Amen. Akafanya nini? Kanyaga maiti, achukue unga na mboga ambazo ziko kwenye nini? Utaniambia walikuwa wanapendana? Bwana wabariki sana. Amen.
Amen.